Mpango huu wa afya ya macho uliozinduliwa Alhamisi jijini Nairobi unalenga kuboresha upatikanaji wa huduma za afya ya macho kwa kuimarisha huduma za matibabu ya macho, hususan maradhi yanayoathiri mboni ya jicho na kisukari. Mpango huo unatekelezwa na Wizara ya Afya kwa ushirikiano na wakfu wa Fred Hollows na shirika la utengenezaji dawa la Novartis.
Because of these challenges, the Ministry of Health basically is aware of these challenges, and they've developed a national health policy that's aligned to the Kenya Vision 2020 plan, as well as the national health policy, and is also geared towards integrated people eye care. And in this strategy, it aims to provide services so that no one is left behind.
Mpango huu pia unatarajiwa kuongeza upatikanaji wa huduma za matibabu ya macho kupitia utekelezaji wa sera na usambazaji wa vifaa.
In this first phase, as you can also see from the lovely flyer that has been prepared by the Fred Hollows Foundation, that we will seek to increase the equitable access to eye health services to reduce the cases of avoidable blindness and vision impairment in Kisumu and Uasin Gishu counties.
Frederick Muoki, Kurunzi Mashinani.